Kabisa kabisa.
Jana maana ulikuwa KMC pale ama sio?
Jana nilienda KMC.
Enjoy.
Mimi sio mimi peke yangu. Hata Aziz Ki.
Sasa tulimuona pale. Mnaenda kufanya nini kule?
Tulikuwa wote. Kwanza nitaja mimi star wangu mdaji. Unajua unapoangalia mpira live, kama ni mtu wa kusoma mpira, yani ni tofauti kuangalia mpira kwenye TV. Unapoangalia mpira kwenye TV, wewe unamwangalia golikipa lakini forward umuoni. Yani mpira, yani TV unavyoangalia kuisoma timu, wanaonesha sehemu yenye mpira. Wewe unataka kuangalia vizuri, unaonesha mashabiki. Kwa hiyo unakuwa isomi timu. Kwa hiyo mimi na Aziz Ki tulienda kwa ajili ya kuisoma timu na kuangalia mabeki wapya wakoje. Kwa hiyo tumepata tulichokiona.
Uliwaona wale wa SGR?
Nilimwambia Aziz Ki, yule SGR anaitwa yule misuli kambana akatoka nje. Yule mwingine wanasema goli wapo, hamna lolote. Kwa hiyo sisi tulienda kuangalia mpira jinsi ulivyo pale na tumeangalia kweli mpira ulivyo, tumeangalia mabeki wao wakoje hadi forward zao zikoje.
Ukaonaje?
Sasa katika kuwaona sasa ndo nimeweka kwenye mabano. Sitaki kutoa hii siri. Nimeweka kwenye mabano, tunajua tarehe 19 hiyo waje.
Watu wakala chuma tatu pale. Hoi.
Mpira ulipooza kweli kweli. Mpira ulipooza kweli kweli.
Magoli lakini yale.
Mpira ulipooza kweli kweli. Hadi wenyewe wameshinda lakini wanasema hawana furaha. Ni chuma tatu ambayo jamaa kama 9 hivi quality wale nani wale Tabora hawapo, wamezuiwa leseni zao. Ndio maana walicheza kikosi kama, kwa sababu unacheza timu ambayo kama Simba wamecheza karibia wachezaji 11 ambao ni wa kigeni wote.
Walicheza na kikosi cha pili.
Sasa wale wa kigeni hamna hata mmoja, wanaweza kaje kuperform vizuri? Kwa hiyo unaona kama Simba walicheza na timu ya shule tu vile.
Akucheza na Tabora.
Kile sio kipimo halisi kwamba Simba iko vizuri ama vipi. Ile sio kipimo halisi. Ila wamejitahidi.
Ulivutiwa na nani?
Shinda tatu.
Wamejitahidi. Unatukana tatu umeshinda na timu gani?
Lakini mliona goli la Wesu wa Wesu.
Awesu mtu katika watu wa SOS siko pingi. Awesu Kijili ni watu.
Golikipa yule.
Yule golikipa yule akipiga mpira unaenda kushoto, yule sio golikipa.
Kama
Acheze kama anavyotaka kucheza, lakini akitaka kuchukua we!
Diarra yule yani control ile. Uliona kuna vitu mguuni mle.
Sema astakafiru wewe, sema astakafiru. Kumfananisha Diarra na golikipa yote Tanzania, sema astakafiru.
Zambia.
Diarra mfananishe na William. Yule golikipa wa Mamelodi ndio unaweza kumfananisha na Diarra, lakini hao magolikipa wengine jamani, kudaka mdako na kudaka katika nyavu ni vitu viwili tofauti.
Zambia.
Ushacheza mdako wewe. Huyu anajua mambo ya mdako.
Yule anajua.
Unarusha jiwe juu, afu kunaingiza mbili, ushajua unaingiza tatu.
Kwa hiyo mume kati ya yule Ayubu, Aishi, Salum na Kamara, yupi sangarau kwako?
Tofauti na kucheza mpira kwa.
Kwa sababu wote tunawakonda.
Golikipa mzuri? Mimi nasema golikipa mzuri namba 1 kushinda hata Diarra, Aishi Manula.
Kwa nini Manula?
Kwanza golikipa taifa. Alafu ni Ea Manula anadaka kuliko golikipa yoyote. Hata Diarra mfikie Aishi Manula anavodaka.
Sisi kama mponda kipindi kile.
Nani? Aishi Manula? Aishi Manula mimi namjua golikipa mzuri, anadaka vizuri. Ile kufungwa na Yanga ni timu nzima inasaidiana ya Yanga inakwenda kukufunga, sio kosa la mmoja mmoja. Utamlaumu Aishi Manula. Kwa mfano tulicheza ya Bernard Morrison alipiga faulo, Aishi Manula akafungwa faulo ya kiwango. Hadi alisema kwamba mimi nimeona moto, akamlaumu. Faulo kama vile Aziz Ki, unavyoona kama Pacome anavyokwenda ni tofauti, ambapo ukumlaumu Aishi Manula wakati unajua Yanga ina timu. Waulize timu zilizopigwa goli 4 mpaka 5.
Siku ile Morogoro alifunga na Prison mkaanza kusema oh karibu mashamba mkuu.
Aishi Manula.
Sio nyewe.
Yule Mbangula mtu yule kufungwa ile sawa.
Hiyo sawa.
Sasa mabeki wote mnapigwa kina Inonga, mnapigwa chenga, mtu anafungwa anafanyaje?
Kamara hamna shughuli mle ndani. Basi upongeze ukuta mnyama.
Wachezaji 10 wote mmepigwa chenga, yeye mmoja atafanya nini?
Basi upongeze ukuta mnyama.
Ukuta mnyama.
Chemalon pale wale wengine wake.
Kwani Chemaloni tulivyowafunga 5, Chemaloni alikuwepo yupo hayupo? Nikumbushe tu hilo samani.
Zilishapita, si msimu uliopita.
Nikumbushe, nimesema alikuwepo, wewe nikumbushe tu.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa ukuta upi unasema ukuta wa udongo ule.
Kwa msimu huu achana aliyopita msimu uliopita.
Ule ni ukuta wa udongo ambao ukiumwagia maji unabomoka. Ukuta mgumu ambao umeruhusu goli chache kuliko yote katika ligi kuu ni Yanga Africa. Huo ndio ukuta ambao ni wa chuma, ukuta wa zege. Lakini huu ukuta wa nyumba ya udongo ni ukuta ule kina Chemaloni. Basi
Msimu uliopita alishia nafasi ya tatu. Msimu huu unavyoona kwa alivyoanza anza mechi tatu zao unaonaje?
Simba Singida yuko vizuri.
Nimesema Simba
Ndio nakwambia Singida yuko vizuri. Tabora huyu Tabora msimu unaoanza, maana Simba watakutana naye huko, Watakutana naye huko.
playoff yao. Wapi?
Simba wakina Yakuba Soni, wakina Makambo ndio watakutana na Simba huko mechi ya mwisho Tabora.
Wapi? Tabora.
Kwenye nyuki wenyewe huko. Simba hatatoboa. Kwa hiyo namba 1 ni kama kawaida Yanga Afrika, 2 Azam, 3 Singida, 4 Tabora, 5 na 6 5 sasa hapa wanagombania KMC na Simba.
Wewe acha utani.
Nakwambia kweli 5 atashindanisha KMC na Simba.
Simba hii ya kimataifa. Yaani kwa Simba hii inazidi kushuka.
Simba na KMC, Simba na KMC, KMC akingata meno kabisa Simba anafungwa. Mama yangu nakwambia.
Kwenye renki za CAF Simba unajua mnyama yuko mbele, yuko mbali mno.
Simba anafungwa. Hizo ni pointi ambazo alikusanya miaka hiyo mitano iliyopita.
Sio Simba sasa hivi.
Sio sasa hivi. Kwa hiyo zile pointi zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Sisi Yanga tunafika nusu finali.
Na hapo jana hawajachezesha striker wao mpya.
Nisikilize nikwambie. Tunachukua klabu bingwa. Tukichukua klabu bingwa tunakuwa namba 1 sisi Afrika.
Mshukuru sawa.
Tunakuwa sisi, si ndio? Basi sisi tutakuwa namba 1 Afrika na timu zingine zitafuata. Simba atakuwa hata 36 kwa sababu anazidi kushuka. Hiyo ni zamani.
Sasa bana chuma wao nasikia jana kucheza.
Nani?
Ile ambayo kupata kwa jua.
Walisema kwamba akija mtu anafanya mrefu kuliko goli kifanya wa tumemuona. Yule aua sio maua tumemuona maua anapocheza.
Mechi ya kwanza bana
Huyo Mukwale sio nani yule anaofanya goli wa na Ipe ni baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
wape muda. Kwa baba mmoja mama mmoja.
Yule na Ipe baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Nani yule mchezaji?
Yule anafanya goli wa na Ipe baba mmoja mama mmoja.
Anaitwa Steven Desse Mukwala.
Yule Desi bwana, mbona unasema Desi na kati Desi, mtangazaji pia anasema yule Desi sijui oya sijui.
Ulimwona Valente.
Yaani wale wana wachezaji kama majina ya maua lakini hamna kitu. Yule hapa na goli ile hapa anakosa.
Basi mpongeze Fernandez.
Debola.
Dibra.
Nyinyi mbona majina ya Simba mnayapotosha?
Hatuyapotoshi.
Debola unamuita Dibla, Diblo Dibalo. Debola unamuita Diblo Dibalo. Wapi na wapi? Yule ni Debola. Sisi mbona Joyce Lomalisa tumemuita Joyce na kila mtu kakubali ni Joyce Lomalisa. Kila tukisema Jose hamtaki. Kila tukimuita Jose hamtaki.
Mlikuwa mnambadilisha.
Kila tukimuita Jose nyie hamtaki. Kila tukimuita Joyce hamtaki. Mnatuletea Joyce tu. Sasa yule Debola huwezi kumuita Dibla.
Mnaweka Joyce tu. Makosa makubwa.
Makosa makubwa. Debola ni Debola.
Debola haibadiliki.
Na ndio maana walisema kwamba Simba wote tumewapima wachezaji wote kipindi kile wanapima afya. Wachezaji wote tumewapima afya kasoro Debola tu.
Kwa nini?
Amejulikana na ujauzito.
Taarifa itoka wapi bana wewe?
Tukasema Debola yupi?
Taarifa itoka wapi? Mlitunga.
Sasa tumitunga. Wachezaji wote wamepimwa afya kasoro Debola anaonekana na ujauzito. Na kweli katika hali ya kawaida Debola kushika ujauzito sio jambo la kushangaza. Amina anashika ujauzito, Adija anashika ujauzito, Debola anashika ujauzito, sio kitu cha kushangaza.
Mwezi wa 10 sio mbali ujue.
Anajifungua au unamaanisha nini?
Unakutana naye pale.
Tunakutana naye Debola.
Tamkaa hapa hapa. Huyo Fernandez mnambeza beza.
Kwani hii mechi tuliwafunga goli moja alikuwepo Debola hajakuwepo?
Hakuwepo.
Bwana sema Mavala, wewe ndo una kumbukumbu.
Huyo ndo alikuwepo. Mimi sikuingia uwanjani.
Debola alikuwepo?
Mimi sikuingia uwanjani.
Tuliwapiga kimoja wa.
Oh, tapiga 10.
Nisikize nikwambie.
Moja kwa mbinde tena.
Nisikize nikwambie, magoli matatu yamekataliwa, mawili yamekataliwa, penalti imekataliwa.
Kwa hiyo nyinyi mkifunga machache anakataliwa mengine.
Tukicheza na Simba sasa hivi tunalazimika kuifunga Simba 7 ili 6 yakataliwe, moja likubaliwe. Basi ndio tulivyojiwekea hivi.
Kwa hiyo yale mliwafunga matano yakataliwa mangapi?
Matano zimepunguzwa spidi nyingi mpaka tumefunga 5. Spidi nyingi, tumevutwa mashati mengi, penalti zimekataliwa nyingi. Lakini kwamba mimi nachopendelea marefa wetu, mtu kama Arajiga a balance. Wewe sikio ukiamka vibaya ukipigwa 9 utapigwa 9. Arajiga ni refari mzuri. Sio tusubiri afe ndio tumtetee, tumsemee vizuri. Arajiga ni refari mzuri ambayo penalti anaweka. Si ukafungwa 4 unimuone huruma, hiyo yeye Arajiga hataki. Penalti weka. Pigwa 5 unatulia. Lakini wengine wana balance michezo. Kwamba mtu amezidiwa sana wao wana balance, mimi ndio si.
Lakini si mbaya, VAR sinakuja.
Viala bwana ina mambo mawili. Inaweza kukukubali au sikubali.
Nenyewe kakataa, hawa wananchi mtakuwa mmezingua.
Hebu mwangalie Kiazizi pale South Africa ile VAR ilivyofanya mambo yake.
Ah, iligoma.
Oh, inagongea ndani, VAR ina alafu wakakaa kama wiki wakaiedit eti chwa mstari sio wakaweka nini, wakasema imegongea nje.
Nasikia umeme ulikatika. Yaani mshuto wa ziki mpaka VAR inagoma.
VAR inagoma, VAR zinaendeshwa na binadamu, wakiamua kwamba sio. Kwa sababu yule refaria ana saa ambayo ikiingia goli inapiga kengele, inapiga vibration. Sasa ile mkono wake mimi niliona kabisa unafanya pa, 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 lakini kakataa goli.
Sasa kwa namna ambavyo unamuona mnyama, namna alivyoanza, nyinyi mnaanza klabu bingwa, yeye yuko kombe la shirikisho. Hiyo robo finali ameshazoea. Unamuonaje muonaje?
Kashuka kiwango kwa sababu shirikisho kwamba ni kombe la loser, si ndio? Tukubaliane kwanza.
Shirikisho ni kombe la luza.
Mimi sijui ndio nyinyi.
Wewe sio kombe la luza. Haya.
Michuano ya CAF bwana. Ni vipengele tu.
Namba ngapi? Ni michuano ya CAF kumbe. Kumbe ni michuano.
Ni sawa na nani FA na ligi kuu.
Sasa yeye kashinda nini mpaka anakwenda makombe yale?
Asiko nafasi ya tatu.
Ah, nafasi ya tatu.
Uko hujui kumbe.
Hivyo nafasi ya tatu unavaa medali gani?
Ya tatu ni ligi. Hakuna medali bwana.
Au una medali? Sasa wewe ni bingwa wa nini?
Sio bingwa. Si kanuni zimewekwa.
Ni nani sasa? Ni loser, yani kama vile msaada eh?
Ni kanuni. Kanuni.
Ni kanuni.
Ameenda kikanuni. Kikanuni.
Sasa mnajulikana bingwa mimi, si ndio? Wa pili Azam. Yule wa tatu ni kanuni.
Uko unajiuliza kaendaje endaje? Kanuni. Kanuni.
Basi sikiliza nikwambie.
Au mnataka aende bingwa wa nani? Wa FA.
Sisi tulifikaga ile shirikisho tukavaa medali finali. Na ile finali sisi hatujafungwa sisi.
Wananchi kwa kujitetea.
Hatujafungwa sisi. Sisi tumemtia kidude kule.
Sawa.
Sasa mbona sisi hatujapewa kombe?
Tuliwapongeza.
Ni kanuni pia eh?
Kanuni.
Lakini sisi tulikuwa ni kama mabingwa.
Washiriki.
Hatujafungwa sisi.
Hamjafungwa. Kanuni ndio ziliwatoa.
Sasa sikilizeni nikwambie.
Na wenyewe wameenda kikanuni.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Dar es Salaam hapa au Tanzania kuna timu tano. Kuna timu tano za maana. Yaani ukiacha Yanga, ukija Azam, ukija Singida, ukija Tabora na KMC, hizo ndio timu tano za maana ambazo zitakuja kutusaidia sisi katika maisha yetu. Kumbukeni hilo, vizazi vyetu sasa hivi hizo ndio timu tano. Usiishi kwa mazoea eti kwamba Simba sasa hivi anashuka hadi daraja. Sawa eh? Simba anashuka daraja. Sasa mwangalie mtoto kama huyu, labda sengine unaweza kukuta anaipenda Simba.
Ndio maana mudi yake
Ndio maana anakuta hapo anaongelesha mimi anakuwa na mawazo.
mawazo.
Penda hata Azam, si mtoto wa mwaka 2000, penda hata Azam. Usitumie timu za polisi zitakukondesha. Simba hawana ukumbi kama huu unauona hapo. Kwao kuna vitanda juu kule. Simba kuna vitanda juu kule.
Unamtisha mtoto wa 2000.
Wanauza nani kule? Wanachapisha, wana print t-shirt kule Simba sio klabu. Mtoto mwaka 2000.
2.
Ni wa Mavala FC.
Asiende Simba.
Huyo ni Mavala, timu Mavala huyo.
Tumavaa kwa familia.
Okay. Safi, karibu. Mimi naitwa Silver aka Mume. Niambie kuna kingine? Kuna kingine?
Sawa, nyinyi ndio mabingwa.
Lakini jamani kingine ninachotaka kuambia hichi ni cha muhimu sana. Tunacheza mechi tarehe 24 na Burundi, klabu bingwa hapo tunacheza kwa na Vitaro na Burundi wale.
Na Vitalos.
Hata sisi tukienda kule wanataka wa Tanzania. Tunacheza nao pale, timu ni moja tu Afrika ni Yanga tu, zingine unataja nchi zao. Ni Yanga.
Okay. Ya, ngoja umesema?
Timu yani Afrika ni Yanga, zingine unataja nchi zao.
Okay.
Unaweza kusema timu ya Burundi, unaweza kusema timu ya Rwanda, timu ya Kenya, lakini Yanga ndo nitaja Yanga Afrika.
Kama ni Simba
Inatoka Tanzania. Timu ni moja tu Afrika ni Yanga, zingine unasema zinatoka nchi zao, kama Simba inatoka Tanzania, umemaliza.
umaliza. Sawa.
Sasa Yanga tunacheza pale kwa Benjamin Mkapa. Nataka watu wote waje kuiangalia Yanga pale inavyomshindilia mtu magoli. Yule msemaji wao hadi alikuwa na kilo 200. Naambiwa hadi sasa hivi ana kilo 90. Kasha anapungua ni siku hadi siku.
Hassan Bukuti.
Yule anapungua Bukuti sasa hivi ana kilo 80.
Buchuti.
Ni buchuti au parachuti.
Buchuti.
Kapungua sasa hivi ana kilo 80, maana sasa hivi ameshapungua kwa yale magoli 4. Kwa hiyo sasa sisi tunataka Benjamin Mkapa yote ihamie, watu wa mikoani waje kwa wingi. Alafu kuna surprise nyingi.
Sawa.
Kuna surprise nyingi, ALLY Kamwe anataka kutuonesha pale surprise nyingi. Sio mpira tu, kuna vitu vingi pale. Kwa hiyo tunatakiwa tufike
Magoli mangapi?
zaidi ya matano. Wale Vitalo ni wazuri ni kwa sababu sisi wametukuta ni wazuri zaidi.
Kwa Vita na Simba kidogo.
Simba na Vitalo. Simba na Vitalo. Simba sasa hivi yani kama vile Mtibwa.
Kwa Simba na Vitalo.
Simba sasa hivi hamuingii Vitalo hata siku moja. Kwa wale wachezaji wale wanasema mchezaji wa miaka 23 anauwalaza.
Simba na Vitalo mnyama anapiga.
Vitalo na Simba sasa hivi kwa hiyo game ya juzi asubuhi tu.
Kwa game ile ya juzi Basi tumalize. Sawa.
Tumalize, ngoja niage dada, swali la mwisho.
Swala
Swali la mwisho nipe.
Unasema kwamba Simba na Vitalo, Vitalo anashinda.
Ndio.
Lakini Simba sasa hivi wamesajili, kuna kina Mutale wana kasi.
Hata Vitalo pia amesajili.
Lakini
Wana mchezaji Vitalo na fullback yao ile fullback yao ndio beki bora kule kwao. Simba wana mchezaji gani bora hapa sasa hivi katika vikosi vyao?
wapo kina Balua, Awesu Awesu.
Nani? Barua hawezi kupewa zawadi gani hapa Tanzania?
Ndio wanakuja kuja sasa hivi.
Hawana. Sasa wale nakwambia yule Maua yule wa Simba, yule Maua yule. Hii bongo.
Jean Charles Ahoua.
Au
Jean Charles Ahoua.
kama Mchina au sio? Jenshenzi Aua. Sasa nikisikilize nakwambia Ahoua.
Wewe uende tu.
Kuna Jobu hapa. Kuna Dickson Job Ahoua.
Umesema wewe kama nani? Mchina. Hebu itaje
Sasa si hebu taja alafu nikupe biti.
Anaitwa Jean Charles Ahoua. Basi bana.